Guys, my name is Kidaha. Jina langu ni Kidaha. Subscribe to my YouTube channel for more Swahili lessons. This is Swahili Conversation Phrases episode number 3. Asante kwa kuja. Thanks for coming. Asante kwa kuja. Thanks for coming. Tutakutana tena. We shall meet again. Tutakutana tena. We shall meet again. Karibu rafiki yangu. Welcome my friend. Karibu rafiki yangu. Welcome my friend. Uwe na usiku mwema. Have a good night. Uwe na usiku mwema. Have a good night. Na wewe pia. And you too. Na wewe pia. And you too. Right? Script number 9. I want to know about Dar es Salaam. These are is Swahili conversation phrases and this is Swahili conversation practice. Script number 9. Unajua kuhusu Dar es Salaam? Do you know about Dar es Salaam? Unajua kuhusu Dar es Salaam? Do you know about Dar es Salaam? Ndiyo, najua. Yes, I do. Unajua nini kuhusu Dar es Salaam? What do you know about Dar es Salaam? Unajua nini kuhusu Dar es Salaam? What do you know about Dar es Salaam? Ni jiji la kibiashara la Tanzania. It is an economic city of Tanzania. Ni jiji la kibiashara la Tanzania. Dar es Salaam is an economic city of Tanzania. Inapatikana mashariki mwa Tanzania. So, Dar es Salaam is located in the eastern part of Tanzania. Inapatikana mashariki mwa Tanzania. It is located in the eastern part of Tanzania. Ina idadi kubwa ya watu. So Dar es Salaam has high number of people. Ina idadi kubwa ya watu. It has high number of people. Kuna viwanda vingi. There are so many industries. Kuna viwanda vingi sana. You can add sana. There are so many industries in Dar es Salaam. Kuna shughuli nyingi za kiuchumi. There are many economic activities. Kuna shughuli nyingi za kiuchumi. There are many economic activities. Watu wengi huzungumza Kiswahili. Most of people speaks Swahili in Dar es Salaam. Watu wengi huzungumza Kiswahili. Most of people speaks English and Swahili, not English. Watu wachache, fewer people speaks English. This is not Swahili again, it is English or Kiingereza. Watu wachache huzungumza Kiingereza. Kiingereza means English. So fewer people in Dar es Salaam speaks English, but most of people speaks Swahili. Watu wengi huzungumza Kiswahili. Right? So we go for script number 10. Rafiki yangu anaishi huko. My friend is living there. Ni daktari. He is a doctor. Ni daktari. He is a doctor. So Rafiki yangu anaishi huko. My friend is living there. He is a doctor. Ni daktari. Alipata kazi mwaka jana. He got a job last year. Alipata kazi mwaka jana. He got a job last year. Atarejea kesho. He will come back tomorrow. Atarejea kesho. He will come back tomorrow. Ataniambia kuhusu Tanzania. He will tell me about Tanzania. Ataniambia kuhusu Tanzania. He will tell me about Tanzania. Nataka kujua kuhusu mambo mengi. I want to know about many things. Nataka kujua kuhusu mambo mengi. I want to know about many things. Kama utamaduni wa Watanzania. Kama utamaduni wa Watanzania, like Tanzanians culture, vyakula, michezo na mbuga, foods, sports and parks. Vyakula, michezo na mbuga, foods, sports and parks. Nataka kwenda Zanzibar. I want to go to Zanzibar. Next year means mwaka ujao or mwakani. Better we say we use mwaka ujao. I want to go to Zanzibar. Nataka kwenda Zanzibar. Nakipenda kile kisiwa. I like that island. Nakipenda kile kisiwa. I like that island. Script number 11. Hilo ndio lengo langu. That is my goal. Hilo ndio lengo langu. That is my goal. Nahitaji kulifikia lengo hilo. I need to achieve that goal. Nahitaji kulifikia lengo hilo. I need to achieve that goal. Nahitaji kulifikia mwakani. I need to achieve it next year. Nahitaji kulifikia mwakani. I need to achieve it next year. Nitafika huko. I will get there. Nitafika huko. Nitapiga picha. I will take some photos or pictures. Nitakutumia. I will send you some pictures. Nitakutumia picha. I will send you some pictures. Nitakuwa nakupigia. I will be calling you. Nitakuwa nakupigia. I will be calling you. Nitakuwa nakupigia nikiwa kule au huko. I will be calling you when I am there. Nitakuwa nakupigia nikiwa kule. Nakutakia kila la heri. I wish you all the best. Nakutakia kila la heri. I wish you all the best. Asante kaka. Thanks, brother. Asante kaka. The last script, number 12. Very good means vizuri sana. So this is typing error. It was supposed to be vizuri sana. Very nice means vizuri sana. So instead of very good, it was supposed to be vizuri sana. Nitafurahi. I will be happy. Nitafurahi. I will be happy.
Uko vizuri sana. You are real good. Uko vizuri sana. You are real good. Wewe ni mwanaume. You are a gentleman. Wewe ni mwanaume. You are a gentleman. Nakupenda. I like you. You can also say I love you means nakupenda. Both of them. Napenda kila kitu. I like everything. Napenda kila kitu. I like everything. Lakini huongei sana. But you don't talk much. Lakini huongei sana. But you don't talk much. Unakaribishwa. You are welcome. Asante. Niko hapa. Thanks. I'm here. Acha tuwe marafiki. Let's be friends. Acha tuwe marafiki. Let's be friends. Thank you guys for watching this amazing lesson. Don't forget to subscribe, like this video, share to your friends, and wait for the next episode. I mean episode number 4. So we have almost 3 episodes done. So we are left with another 2 episodes, episode number 4 and number 5. So don't forget to subscribe so you can be able to be able to get in touch with us whenever I upload those 2 episodes. Thank you guys. Have a good night. Bye bye.